Na muendelee kuyafanya haya, kwa sababu hichi mnachokifanya ni kazi ya Mungu na Mungu atawalipeni. Hiki mnachokifanya ni kazi ya jamii, jamii itawalipeni. Lakini hiki mnachokifanya ni kazi ya kizalendo. Uzalendo ni jambo la msingi katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Tuendeleeni kuyasemea yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuendeleeni kuyasema yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Watu wenye taarifa za kutosha wanapaswa kuiga mfano ambao nyinyi mmeuanzisha. Wanapotokea watu wakapotosha, uongo ukisemwa sana mwisho wa siku unakuwa kweli. Uongo ukiimbwa sana mwisho wa siku unaaminika. Lakini uongo unapoimbwa wakatokea watu wanaofahamu ukweli wakaeleza ukweli ule, uongo unaenda unafifia, ukweli unabakia kuelea.
Kwenye zoezi la uchangiaji wa damu, ni kweli ni kwamba leo tumefanya zoezi la uchangiaji wa damu kutokana na umuhimu na uhaba mkubwa tuliokuwa nao katika benki ya damu mkoa wetu wa Tanga. Tuna taarifa benki ya damu imekuwa na uhitaji mkubwa wa damu salama. Kama tunavyojua umuhimu wa damu, kwa tumeandaa platform hii, kongamano kubwa kama hili kwa ajili ya kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya ndugu zetu Wanatanga na wananchi wa mkoa wa Tanga, hasa sisi watu wa huduma wa vituo vya afya na mahospitali. Tumeona tuwe wa kwanza kusimama katika zoezi hili ili vikundi vingine, ili platform zingine ziweze kufanya zoezi kama hili. Tusipotoka sisi ambao tunajua umuhimu wa damu salama, ambao tunahudumia wagonjwa kila siku ambao wana uhitaji wa damu salama, tumeona sisi ndio tuwe wa kwanza ili kuonyesha mfano kwa taasisi zingine.
Aidha wote pia hapa tumekuja hapa tumekutana na vijana wengi wa shule ya Usagara na Garanosi. Vijana wadogo tu wamekuja kujitolea damu kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, kwa ajili ya mama wajawazito hospitalini, watu wa ajali, wazee. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa vijana ambao labda wanaogopa kuhusu kuja kuchangia damu. Wapo vijana wadogo tu kwa wanajitolea wanakuja kutoa damu. Na hisi sio jambo la kutisha sana. Unajua mtu unapomwambia bwana kuna mgonjwa kwenda kuchangia damu, wao wanakuambia mara mimi sijui hivi, mara sijui hivi, watafuta sababu ambazo hazina msingi. Kwa hiyo ni watoe hofu wale ambao wana hofu. Kutoa damu ni jambo la kawaida. Ni wenyewe wanasema ni jambo la kishujaa. Tunahitaji kujitolea, kuja kutolea damu, kitu kama hicho. Tusiogope vijana wenzangu kuja kutoa damu.
Nimekuja kuchangia damu katika tamasha hili kwa sababu ya kusaidia wamama wajawazito na wenye mapungufu ya damu. Naambia wajitokeze kuchangia damu kwa sababu sisi tunawajengea vizazi vya kesho. Uchangiaji wa kijana mmoja kwenye damu unaweza kuokoa maisha ya mama mmoja mjamzito ambaye anaweza kupoteza damu.
Naambia vijana vyangu wasiogope kuja kuchangia damu, ni jambo la kawaida. Kuja kuchangia damu, mtu usiogope, ni jambo la kawaida, hamna chochote wala nini.